Imekuwaje kuwaje mpaka ukaachika? Hili swala tumepata aibu sana. Mtoto wa mjini unaachikaje kizembe hivi? Ndivyo nilivyokufundisha. Uone kama ni aibu sana. Hivi swala zetu tutaweka wapi sisi? Na nilikuwa nakwambia kila siku. Ona sasa kilichokupata.
Mama, unataka kuongea nini? Ina maana haya ni makosa yangu? Haya sio makosa yangu. Kila kitu ulichokuwa unaniambia nilikuwa nafanya. Ila mipango yako yote ilikuwa inafeli. Kiukweli muda mwingine najuta hata kwa nini nilikuwa nafuata ujinga wako.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Hivi wewe ulikuwa uone kabisa kama ndani utakiwi mpaka kuniambia mimi mpuuzi. Alikuwa anakutaka nani humu ndani? Haya, una mpango gani?
Kwa sasa mpango wangu sitaki kumshirikisha mtu yeyote yule. Nitafanya mwenyewe.
Hivi wewe hapo ulipo una mpango gani utakayofanya bila kunishirikisha mimi? Tena nimetoka huko nimekuja hapa tucheze karata yetu ya mwisho. Tukikosa na hiyo basi tumekwisha. Niambie mpango unaotaka kufanya wewe ni upi? Ili tushirikiane kimawazo.
Mimi wewe nakujua vizuri sana. Unapenda kutumia nguvu. Na mimi hii mipango yangu kwa sasa inahitaji akili sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu Sarungi na mama yake wanatumia akili na sio nguvu kama sisi. Kwa hiyo mipango yangu sasa hivi inabidi niifanye kimya kimya bila mtu mwingine yoyote kujua, hata wewe mama.
Mbona unaongea kwa kujiamini sana mwanangu? Kwani humu ndani hamna mtu?
Ndiyo, humu ndani tupo mimi na wewe tu. Nataka nikunongoneze kitu.
Huo ni sawa. Nimekubali mpango. Kumbe saa zingine una akili mwanangu.
Ndio hivyo mama. Ila kuna kitu nataka nikuulize.
Haya, kitu gani hiko?
Ni nani ambaye amekwambia kama mimi nimeachwa?
Ameniambia yule rafiki yako yule Mwarabu yule. Nimekutana naye hapa siku ile.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia ile siku tu mliokutana hapa hadi namba mmebadilishana?
Ndio. Kwani kuna shida gani? Mimi si rafiki yako? Au kuna kingine? Au niamini? Sema mwanangu. Una imani na mimi? Au una imani na rafiki yako?
Shukrani sana kaka, maana bila wewe sijui hata sasa hivi ningekuwa sehemu gani.
Usijali, ni vitu vya kawaida sana. Lakini kwa nini unaiba na usitafute kazi nyingine ya kufanya?
Naiba kwa sababu mimi ni mwizi, lakini pia nafanya hivyo ili niweze kukidhi haja zangu za kila siku.
Nakumbuka ulifaulu vizuri sana. Ulifeli wapi kwenye kutafuta kazi ya maana mpaka ukaingia kwenye wizi? Unajua wizi sio kazi nzuri hata kidogo. Na umshukuru Mwenyezi Mungu umeingia kwenye mikono ya polisi. Laiti ungeingia kwenye mikono ya raia, sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine.
Kuhusu kutafuta kazi, nilitafuta sana kazi, lakini sikufanikiwa kupata. Kama unavyojua, kazi zetu hizi bila connection ni ngumu sana kuzipata. Kuna wakati majukumu yalikuwa mengi sana kwa upande wangu. Wazazi walikuwa wananitegemea. Yaani majukumu yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo ningesema tu nikae hivi nibweteke eti mpaka nipate kazi ndo niweze kufanya hivyo vitu, basi kwa sasa hivi nisingekuwa hapa nilipo. Na ndio maana nikaona nijiingize huku ili mambo yasiweze kuwa mengi, maisha mengine yaendelee.
Kwanza pole sana. Lakini siku zote kwenye utafutaji hakuna kukata tamaa. Kadri unavyozidi kuendelea kupambana, Mwenyezi Mungu ipo siku atafungua tu milango yako. Kwa Kwanza vipi kuhusu vyeti vyako? Vyote uko navyo?
Ndio kaka, kila kitu changu mimi ninacho. Sijapoteza hata kitu kimoja.
Kama vyeti vyako vyote unavyo, hilo ni jambo zuri sana. Mimi nitajaribu kuongea na bosi wangu, niangalie namna gani tunaweza kukusaidia, ikiwezekana hata kuajiri pale ofisini kwake. Lakini hata kama hatujapata pale ofisini, mimi nitahangaika kuhakikisha kwamba unapata kazi. Ila nataka uniahidi kitu kimoja. Hiyo kazi ambayo unaifanya sasa hivi, nataka uachane nayo kabisa.
Nikipata kazi ya kueleweka, siwezi kufanya hii kazi ya wizi tena.
Wewe nenda keke mambo yako sawa. Nafikiri kesho tutawasiliana, tutajua tumefikia wapi. Na nitakutumia kiasi kidogo cha pesa ili iweze kukusaidia hizi siku mbili tatu.
Shukrani sana bro.
Sawa, tupo pamoja.
Feti. Mke wangu. Feti. We Feti. Feti.
Oh, hey, kaka, why do you express kimekuta nini tena?
Yeye nashindwa kuelewa ghafla tunarudi, tumetoka tu kwenye safari zetu. Tunarudi ili anafungua tu mlango, unaona ghafla yani katetemeka alafu kashika kichwa kaanguka.
Mtume Njiti kafa.
Kaka, majibu unaotoa ya uhakika, mimi nakuamini kwenye udokta wewe.
Uchidachi Makonde kafa.
Makonde, uchidachi. Uchidachi wale kaka ushafariki.
Hivi nyie mna akili kweli nyie? Nauliza mna akili? Hivi hamuoni kama mtu yupo serious? Yaani shemeji yenu kaanguka serious, nyie mnaita masiala. Huyu si anapumua huyu.
Tulimpenda sana Makonde. Tulimpenda sana kaka. Kafariki ukakunja nne.
Uchidachi.
Feti, nenda kwa amani. Sasa msikia kaka. Sasa usikia. Mimi kwenye group lile la wafu walishanifuta. Kwa hiyo lete simu tumpige picha. Kaka tunaomba simu tumpige picha tu post kwenye magrupu watu nanilio.
Feti, Feti. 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 Unajua nyie mnanichanganya kwanza hapa. Mmetumwa.
Sasa mbona kama tukolomea? Mtu tunataka tukusaidie, mtu kashakufa, bora mbolea hela za lambilambi unaweza kujenga hata nyumba. Unakaa tukolomea sisi. Tunakusaidia wewe na tuna si wajinga au?
Kumbe nyie akili hamna.
Unazo. Makonde kafa hapo wewe sikia. Tumposti kwenye group la Makonde.
Usipokuja bila gadi, utapigwa ngumi bila idadi. Yaani utapigwa mikono wewe.
Yaani mimi nilijua ujio wenu hapa kwamba ni moja kwa moja kwamba nimepata msaada wa nyinyi ndugu zangu. Kumbe mmekuja kunikejeli na kuongea vitu ambavyo havina maana.
Ndugu yangu, ule msemo unakwambia mfadhili mbuzi, siku za mwisho utaona mchuzi, sawa? Huyu sijui hujui, afu sijui anatuona si makolo. Hivi sisi kwa baya gani sisi tulofanya au tunataka tufanyie jema gani hapa? Baya gani? Ili ni jema tunataka tutende. Kwa hiyo, sawa. Huyu tukimpiga picha tukienda kutangaza siku kwenye magrupu yetu, japokuwa kwenye grupu mimi admin amenitoa, tunapata pesa tena pesa nyingi tu. Isitoshe hizo pesa ukitafuta, ona sisi hata ukatusahau ukatukataa. Ah, shida nini? Tufanye jema gani hapa?
Alafu huyu Njiti kashakufa Makonde. So kachukua daftari michango. Eti.
Sasa mtu mwenyewe hapo kwanza amlizishi sawa. Yaani sio ni kumng'ang'ania hapo kitu hata kidogo. Amlizishi gogo, japokuwa ni mwembamba.
Kwa hiyo mke wangu mimi ni biashara, si ndio? Kumbe nyinyi watu wawili nyinyi akili zenu ni za kipumbavu, si ndio? Yaani mke wangu mimi, shemeji yenu ni biashara ili nyinyi muingize hela, si ndio?
Kweli akili zipo? Si zipo za zipo.
Hivi kumbe nyinyi akili hamna, mnanichukuliaje mimi? Mnaona mimi mpumbavu? Pumbavu zenu. Tena nisione kurudi hapa. Mafala nyinyi.
Yaani mimi mke wangu mnamfanya biashara, wapumbavu nini?
Hivi kwa nini nilianguka pale mlangoni? Maana mimi sina ugonjwa wowote ule wa kuanguka. Kwa nini itokee vile? Na hospitali walisema sina tatizo lolote. Ee Mungu wangu, nisaidie, maana hii shida sasa. Ila ngoja nione kama itajirudia tena, nitajua cha kufanya.
Vipi baby, mbona unaonekana una furaha sana leo? Kitu gani hicho ambacho kinakufanya uwe na furaha? Niambie na mimi ili niwe na furaha basi, tufurahi wote.
Yaani mimi leo na furaha sana. Na siku sio nyingi mimi na mimi tutaenda kubadilisha maisha yetu.
Baby, unajua uniambia vitu vyenye furaha alafu hutaki kuvitaja vitu vyenyewe vinavyokupa furaha.
Wakati natoka kituoni, nienda kuna sehemu tulikaa na yule rafiki yangu Sarungi yule. Akanielezea vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi aliniambia kwamba yupo tayari kunitafutia kazi. Na hiyo kazi anayonitafutia mimi naamini tunaenda kuwa mamilionea sasa. Kwa sababu kaniahidi kwamba anaenda kunitafutia kazi ofisini kwao. Na kanipa 100% kabisa kwamba hiyo kazi itaenda kupatikana. Baby, vipi, mbona unaonekana kama hujafurahishwa na hiki kitu nilichokuambia?
Sio kama sijafurahi. Ila huyo rafiki yako unayemchekea alokutafutia kazi ananitongoza. Na ninahisi anatumia njia ya kutafutia hiyo kazi ili anipate mimi kiurahisi.
No, hapana. Mimi Sarungi namuelewa vizuri sana na ni rafiki yangu, kwa hiyo hawezi kufanya hivyo.
Naomba simu.
Kwa hiyo Sarungi mimi kaamua kunizunguka, au sio?
Nimekutumia picha pamoja na location aliyokuwepo. Naomba uhakikishe kazi yako unaifanya kama nilivyokuambia.
Sawa bosi. Kumbe mtu mwenyewe ndio huyu ninayetakiwa kumfuatilia. Ila kwa sasa mimi sijali lolote ile, kwa sababu tayari kashakuwa adui yangu.
Babe. Babe. Vipi tena? Mbona unaonekana uko sawa ghafla? Au ni hiyo simu uliopokea sasa hivi?
Kuna sehemu naenda mara moja, nitarudi baadaye.
Hujaniambia unaenda wapi sasa, kuna shida gani? Kazi yako nimemaliza tayari. Naomba unimalizie pesa yangu.
Sawa, kazi nzuri, ila hakikisha Kijungu hajui lolote lile.
Sawa. Sawa. Hiyo kazi naweza kuifanya. Alafu na huyo kijana unayemtafuta unataka mfuatilie mume wako. Mimi na kijana namjua, anafanya hiyo kazi vizuri sana.
Huyo kijana ni nani? Nimemuona Asnati, na kwa jinsi ambavyo nimemuona inaonekana anaweza kuifanya hiyo kazi vizuri sana.
Yuko vizuri. Yaani mimi siwezi nikakuunganisha na watu ambao kazi zao hazieleweki. Yaani hizi ndo kazi zake. Na kuhusu taarifa zake zote nitakutumia. Utaelewa tu.
Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha haelewi chochote kwanza.
Hamna shida, nipe tu hela. Yaani ukishanipa hela, kila kitu ambacho kinaisha.
Usijali, wewe nitumie hiyo namba yake, niwasiliane naye, alafu mimi nitakutumia hiyo pesa.
Nimeshakutumia hapo.
Chala, mimi nimekuja hapa nahitaji msaada wako, na hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako.
Ni msaada gani huo ambao unauhitaji kutoka kwangu?
Nina shida na kiasi kama cha shilingi milioni 5 hivi. Nina matatizo makubwa sana ambayo yamenikuta, na nikifanya masiara naenda kupoteza kila kitu kwenye maisha yangu.
Mbona imekuwa ghafla hivyo? Kuna matatizo gani ambayo yamekupata?
Nimeachana na mke wangu, tena nimemwacha kwa talaka zote tatu.
Kwa nini umeamua kuchukua maamuzi magumu kiasi hiko? Mmeshindwa kukaa chini na kuongea na kuyamaliza?
Wewe unajua fika ni kiasi gani nilikuwa nampenda mke wangu, lakini mpaka kuona mimi nimechukua maamuzi kama haya, kuna vitu alikuwa ananifanyia alafu mimi nimeshindwa kuvumilia.
Sawa, hayo ni maamuzi yako, sipaswi kuyaingilia sana. Hiyo milioni 5 unaitaka ya nini?
Unajua Hepi amedhamiria kabisa mimi kunipoteza. Kwa sasa hivi yeye anadai haki yake na tayari ashaenda mpaka kwenye sheria kuhakikisha kwamba anapata kile anachokitaka. Hana haki yoyote ambayo ananidai mimi, lakini kama unavyojua haya mambo, siku zote pesa ndio inakuwa inaongea. Kwa hiyo nisipojipanga sasa hivi anaweza akaniteketeza. Na ndio maana nahitaji hicho kiasi cha pesa ili mradi kama kutakuwa kuna tatizo lolote ile likitokea la kifedha iweze kunikizi kutatua hayo matatizo.
Kwa hiyo Sarungi, unataka kuniambia hauna kiasi hicho cha pesa ambacho umeniambia hapa?
Ndiyo, kwa sasa hivi sina hiyo hela. Unajua nilikopa pesa pale ofisini ili mradi kumalizia ujenzi wangu, na hadi sasa hivi nakatwa kila mwisho wa mwezi kwenye mshahara wangu, na bado deni sijamaliza.
Sawa, nitakusaidia. Japokuwa naamini wanawake wana nguvu kubwa sana kwenye kesi kama hizi, ila naamini Mungu pia atakusaidia. Na hata hivyo, sihitaji bosi wako ajue chochote kwenye kiasi hiki cha pesa ambacho nitakupatia. Na kama ukihitaji msaada mwingine, usisite kuniambia.
Mimi nakuahidi sitomwambia kitu chochote kile, ila nikushukuru sana kwa msaada wako.
Muuza hapo naomba mandazi manne. Amekula kaka, agiza mandazi lakini kwa hela yako.
Kabla tujia maandazi yetu, natakuwa tuanze kuomba dua ili tunasherehekea umbe wetu jinsi tunavyoenda viral. Allahumma atina.
Stupid. Calm down. Wewe si nimekwambia ununue mandazi? Yaani angalia, yani hapo wewe uli hata hili moja, kwa sababu kwenye group wote wana group wanalalamika kwamba wewe mvivu, sawa? Wewe kila kitu mvivu, yani umbea mtani uchukui, kunikuza, unalala ushindi kwenye group. Unapotuma voice zako noti kigumizi kinazidi, watu waelewe, waenjoy, yani unachanganya watu in short. Kwa hiyo hapa hii boss kanitumia mimi, sawa? Yenye buku yenyewe nimeforce mpaka kuja kulipata. Kwa hiyo hapo ule hata hiki utakula kwa macho.
Lakini bwana mdogo, mbona umbea tunapeleka wote pamoja? Kule nenda wote, hata ule umbea nani tuenda wote. Hiyo hesabu mimi nyime vipi shi wangu.
Umesikia? Kwenda wote sio tatizo. Sawa, mimi nishakukaa. Yaani short basi fine tu nimekukataa. Don't disturb my. Vipi? Vipi? Ukiwa kwa upanga imeandikwa utakufa kwa upanga. Sawa? Utalipa. Nitajua vivyote vile vivyote vinajua utalipia wapi. Stupid. Ondoka.
Sio mtu mwenzangu.
Kwani mbea mwenzako nani? Wewe. Unajua mimi nishakukataa. Asani, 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 acha tamaa Asani. Au rudie tena. Eh? Rudie tena.
Ehe, Kijungu, niambie, ni kitu gani ambacho umekipata mpaka sasa hivi? Ni nani ambaye alienda kuonana naye?
Nilifanikiwa kumfuatilia na kuna sehemu nimemuona, ila kuna binti yupo naye.
Huyo binti ni nani? Na kwa jinsi ambavyo umewaona, unahisi wana mahusiano gani?
Mimi hapa sijui ana mahusiano gani, ila walipomaliza mazungumzo yao walionekana kukumbatiana kisha akaondoka.
Walikumbatiana? Huyo binti umefanikiwa labda kuona, umefanikiwa kumpiga picha labda au kurekodi video?
Nimefanikiwa kurekodi video na video ninayo.
Naomba nione hiyo video. Kwa hiyo kumbe Sarungi ana ukaribu na mke wa bosi wake kiasi hiki. Kupitia hii video
Nimeshapata pa kuanzia. Asante sana. Sasa nitumie hiyo video WhatsApp, alafu mimi na wewe tutawasiliana. Na kuna kiasi cha pesa nitakuingizia kwenye akaunti yako.
Sawa. Ila mimi sifikirii kama sasa hivi pesa ina thamani kubwa sana kwangu. Mimi ninachokihitaji kutoka kwako, mimi nahitaji unitafutie tu kazi ya kueleweka. Hii kazi mimi ninayoifanya nitaifanya free kabisa. Sitokudai malipo yoyote yale.
Usijali Kijumba. Hilo swala la kazi ni swala dogo sana. Hiyo pesa ninayokupa ni kama akiba tu kwenye akaunti yako. Kwenye hii kazi unaweza ukapata dharura, labda wanaenda kuonana sehemu, unabidi utumie nauli kwenye kumfuatilia. Kwa hiyo hii haihusiani kabisa.
Sawa, nitashukuru sana kama ukinifanikishia mimi kupata kazi.